Nini? Anko, inakuwaje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay, watu wanaweza kuwa wanajiuliza nini hasa BASATA walikuwa wamekuita, kwa sababu tunafahamu kwamba BASATA inahusika na maadili ya wasanii na kila kitu, lakini wewe sio msanii, ni mfanyabiashara.
BASATA waliniita, mimi ni mfanyabiashara lakini nadili sana na wasanii na nafuatiliwa sana. Kwa hiyo waliniita kwanza kunielekeza jinsi gani naweza nikawa natumia mitandao na mitandao niitumie ni good way, nisitumie mitandao kwenye njia yote mbaya. Lakini pia waliniita kunipongeza kwa vile ninavyofanya vizuri. Yes, vitu kama hivyo.
Okay, so kwa vitu pengine maudhui umesema ambayo pengine hayakuwa mazuri, ni yapi ambayo walikwambia kwamba sio mazuri, maudhui hayo usiyafanye?
Speaking ya maugomvi ugomvi hapa nyuma yote wameongelea. Kwa sisi kuna watu wanatuangalia, kwa hiyo mtu unapokuwa kama mtu unaweza kuingia live yako kwa dakika moja ukawa umepata watu zaidi ya 6,000 wanakaa na kusikiliza. Mimi tunatakiwa uongee vitu ambavyo vitawajenga na si kuwabomoa. Yes.
Okay, kwenye comment section pale wakati posta yako imepandishwa pale, nikaona kuna baadhi wakawa wanasema yawezekana pengine mavazi yako yale, unajua wewe ni stylish, pengine na yenyewe yalikuwepo kwenye mada hiyo.
Hapana, hawakuongelea huko kabisa, hawakuongelea, hawakugusa kwenye biashara zangu, hawakugusa kwenye how ninavyovaa, lakini wao waliongelea in a way ya vitu tunavyokuwa tuna sasa kwenye maugomvi, kuingia kugombana, kutupiana maneno huyu na huyu, hivyo sio vitu vizuri na havitakiwi sisi watu tunaofuatiliwa kuwa tunavifanya. Yes.
Kwa maana rasmi sasa, ANKO T, wale wote ambao wamekuwa wakicharuana nao mitandaoni, unafunga mjadala nao.
Kuna way nitakuwa nimeelekezwa njia nzuri ya kudili nao. Hawezi kumwacha mtu yote yani mimi binafsi yangu siwezi kumwachaga mtu ambaye the way unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. And mimi najitengeneza kuheshimika, yani no matter what unatakiwa unipe heshima. Kwa hiyo pale utakapoonyesha dalili ya kunivunjia heshima, nitakuvunjia heshima.